Tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake anazotujalia katika maisha yetu, na tunapoendelea na majiundo yetu ya kiroho leo siku ya Jumatatu hapa parokiani kwetu, na somo la leo basi kama ambavyo jana tumejifunza familia iliyofungwa kutokufanikiwa, na tukaona mambo sita ambayo Mungu mwenyewe aliyaachilia kwa mwanadamu baada ya kumuumba. Alimtamkia baraka, na baada ya baraka tunaona anamtamkia aina ya maisha anayotakiwa kuishi huyo mwanadamu, kwamba anatakiwa kuishi maisha ya kuzaa, anatakiwa kuishi maisha ya kuongezeka, anatakiwa kuishi maisha ya kutiisha, anatakiwa kuishi maisha ya kumiliki, anatakiwa kuishi maisha ya kutawala. Kwa hiyo ni haki za msingi kabisa ambazo mwanadamu anatakiwa kuwa nazo. Na tunapokuwa tumebatizwa tunapewa ofisi tatu. Tunapewa ofisi tatu kwa njia ya ubatizo. Tunakuwa makuhani, kuhani kwa ajili ya kubariki, unabariki maisha yako. Unapobatizwa maana yake unapewa mamlaka ya kiroho na kimwili kubariki maisha yako, vitu vyako, uzao wako. Unapewa tena ofisi nyingine ya unabii, kutamka kile unachotaka kitokee kwenye maisha yako. Na sio tu kutamka, kuona nyakati zinazokuja za maisha yako na maisha ya kizazi chako na maisha ya kile ambacho wewe umekianzisha. Lakini tunaingia tena kwenye ofisi ya tatu. Ofisi ya ufalme. Mfalme ni mtawala. Kwa hiyo tunarudi tena kule kwenye yale mambo sita ambayo Mungu amempa mwanadamu. Tunagundua kwamba mfalme anaongezeka, mfalme anatawala, mfalme anatiisha, mfalme anazaa. Kwa hiyo ndicho ambacho tumekiona siku ya jana. Sasa somo tutakalojifunza leo ni mwendelezo wa pale, lakini tutalipa tena kichwa kingine kinachosema roho ya mauti inayoua vivuko wa familia. Roho ya mauti inayoua vivuko wa familia. Vivuko au kivuko wa familia, wale watu ambao ni madaraja, wale watu ambao Mungu ameweka neema ndani yao ili wengine wanufaike kutokea kwao, wale watu ambao ni wafungua mlango. Najua kila familia inahitaji mtu ambaye ni mtangulizi, aliyebeba neema ya kuwatangulia wengine, aliyebeba neema ya kufungua milango, aliyebeba neema ya kufanya mambo makubwa kwenye familia, aliyebeba neema ya upatanishi, aliyebeba neema ya ukuu kwenye kila familia. Mungu huwa anaweka mtu aina hiyo. Mungu huwa anaweka mtu aina hiyo. Na shetani anapogundua kwamba kuna mtu aina hiyo, anamshambulia sana. Kwa hiyo roho ya mauti inavyoua vivuko wa familia wasifikie hatima yao. Na tutajifunza kutoka kwenye maisha ya vivuko wengine wanaopatikana kwenye familia, ambao walikuwa ni vivuko wa kifamilia, wengine walikuwa ni vivuko wa kitaifa, kijamii na kinyakati. Napozungumzia kinyakati ni kwamba kuna wakati familia inaweza ikapitia kwenye mgogoro au crisis ya kiuchumi, lakini akapatikana moja ambaye anaweza akawa msaada kwenye nyakati hizo, na hiyo familia ikaweza ikavuka salama. Kwa hiyo leo tutajifunza roho ya mauti inavyoua vivuko wa familia, wale watu ambao wana neema ya kuleta mapinduzi mazuri kwenye familia, wanavyoshambuliwa, wanavyocheleweshwa, wanavyoinamishwa, wanavyoumizwa, wanavyotengwa, wanavyotelekezwa. Hao vivuko wa familia, wale ambao wanaona kesho ya kizazi kabla hata kizazi chenyewe kuiona hiyo kesho, wale watu ambao wamebeba neema ya kitaasisi ndani yao. Hao ndio tunaotaka kujifunza na kuwaona wiki hii, na hao ndio ambao tutamuomba Mungu ndani ya wiki hii tutakayokuwepo hapa, Awafungue na kuwaachilia huru hao vivuko wa familia, hao madaraja wa familia, hao machipukizi wa familia, awavushe na kuwapa neema. Wakati mwingine hawa watu ambao ni vivuko wa familia, hakuna mtu anayeona haso zao. Zaidi sana tuna watu wanaohitaji tu msaada kutoka kwenye hao vivuko wa familia, lakini wakati mwingine hakuna mtu ambaye yuko tayari kuwaombea, kuwasapoti, kuwatia moyo. Zaidi sana pengine ni kuwakatisha tamaa. Sasa tutajifunza kutoka kwenye kitabu cha Gideon, kitabu cha Waamuzi, na huyu mtu tunaenda kujifunza ni kivuko wa familia na kivuko wa taifa la Israel aliyeitwa Gideon, anayetokea kwenye familia ya mzee Yoash, kuhani aliyekuwa kuhani wa miungu mingine. Tutajifunza hicho kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia aya ya 11 na kuendelea. Huu ni wakati ambao wana wa Israeli wako utumwani, wameshikiliwa na Wamidiani, wanateswa na wanarudishwa nyuma. Lakini Mungu anapopiga picha kwenye kile kizazi, anagundua kwamba kwenye hiki kizazi kuna kivuko ambaye anatakiwa kumtumia ili kuleta mapinduzi na urejesho wa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Na huyu mtu si mwingine, alikuwa ni Gideoni. Sasa tumsome huyu Gideoni. Sura ya 6 aya 11 na kuendelea. Inasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Ngano. Alikuwa anaenda ampepeta ngano ili kuficha kichakula dhidi ya maadui zao ambao ni Wamidiani. Kumbuka Wamidiani hao walikuwa na tabia ya ajabu sana. Walikuwa na tabia ambayo walikuwa wanasubiri kwanza, wanawasubiri kwanza Waisraeli walime. Ule wakati ambao wanaelekea kuvuna, Wamidiani wanatokea. Na wanapotokea wanachukua kile chakula kilichokuwa kimeandaliwa na hawa wana wa Israeli. Wanashuka makundi kwa makundi, wanateka, wanavamia lile eneo, wanachukua mazao ya Waisraeli, na Waisraeli wanabaki kuwa na njaa. Lakini walijitahidi sana wakalima. Ndio aina ya watu ambao huwa ni waanzilishi wa jambo lakini sio waendelezaji wa jambo. Yaani tuna aina ya watu ambao ni wazuri sana kwenye kuanzisha jambo, lakini kwenye kuendeleza lile jambo vinatokea vikwazo, tena vinazuia lile jambo lisiendelee. Unashangaa kama ni mtu ametafuta mtaji wake vizuri, kama ni wa milioni 10, kama ni wa laki moja, kama ni milioni 100, ameutafuta ule mtaji vizuri na akauweka pale, na baada ya kuweka pale anataka sasa uendeleze. Suddenly yanatokea mazingira ambayo yanavuruga tayari ile base ambayo yule mtu alikuwa ameiweka pale kwa ajili ya kuendeleza. Sasa ndio ilikuwa hivyo maisha ya hawa wana wa Israeli. Walikuwa wakilima, unapofika wakati wa mavuno sasa, ili sasa waanze kuvuna kwa sababu wako utumwani, Wamidiani wanatokea, wanachukua yale mazao ambayo yalikuwa yamelimwa na Waisraeli. Baada ya kuyachukua, Waisraeli wanabaki hivyo hivyo. Ndio aina ya watu ambao tunao pia, ambao ni watafutaji kwenye familia. Shetani anawaacha watafute kwanza. Wanapoona kwamba wamepata kile wanachokitafuta, wanapotaka wakiendeleze, suddenly anatokea, anaharibu. Yule mtu anarudi tena zero. Unajikuta sasa anaenda kwenye maisha hayo hayo mpaka mwisho wa siku. Umri wake wa uzee unafika, lakini hana chochote ambacho anaweza akaona akajivunia kwamba hizi ndo zilikuwa nguvu za ujana wangu. Kwa tuna wazee ambao pia hawafurahii juhudi za ujana wao, kwa sababu Wamidiani walikuwa wanakuja wanakula pale ambapo hawa watu walikuwa wameanzisha vitu kwa ajili ya manufaa ya maisha yao. Kwa hiyo unatafuta mtaji wewe unaupata, lakini suddenly Wamidiani wanakuja wanauchukua ule mtaji, unabaki tena upya, unasema kesho napo siku.
Unaanza unajitafuta tena unapata, lakini unarudi tena zero. Ndivyo ilivyokuwa kwa Israeli waliokuwa wanateswa na Wamidiani. Sasa ile aya ya 12 nasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Neno la ajabu sana. Kama una Biblia unaweza ukapigia mstari neno shujaa. Angalia ambacho Mungu anamtokea Gideon, malaika wa Mungu anamtokea Gideon, anamwambia Gideon kwamba Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Tumsifu Yesu Kristo. Shujaa kivipi? Mpaka Gideon anashtuka. Angalia anachosema Gideon. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Mungu hakutaka kumwambia Gideoni kwamba kuna jambo nitakuongezea la ziada. Kwa sababu Mungu alipokuwa amemuumba Gideoni tayari alikuwa ameweka neema ya ukuu ndani yake. Lakini mazingira ambayo Gideoni amekulia, maisha ambayo amepitishwa ni ya mateso. Kwa hiyo akitrack record anaona kabisa kwamba nimekuwa utumwani Misri, nimekuwa utumwani kwa hawa Midiani. Leo Mungu ananiambia kwamba enenda kwa uwezo wako huo huo. Tuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini mazingira waliokulia, familia walizotoka, malezi waliolelewa, shule walizosoma, uongozi uliowaongoza umewafanya wajihisi kwamba hawana neema kubwa ya kuwa kama watu wengine. Na hichi ndicho ambacho kilikuwa kimetokea kwa Gideoni. Gideoni baada ya kuambiwa kwamba ni shujaa anashtuka. Kwa nini anashtuka? Anaona kabisa ametokea kwenye familia ya mzee Yoashi, na anaona kabisa kwamba hiyo familia ilikuwa ni familia maskini sana. Kwa hiyo historia ambayo anatokea Gideoni inamshawishi kuamini kwamba hatakuwa na sauti kwenye jamii wala kwenye taifa la Israeli wala kwa maadui zake. Tuna aina ya watu ambao pia wamelelewa kwenye aina ya familia ambazo wametengenezewa mazingira ya kukubali kuwa waoga pale ambapo vitisho vinatokea na wale watu ambao wana uwezo. Na pamoja na kwamba hao watu wanakuwa na neema ya ukuu ndani yao, lakini kwa sababu ya mazingira ambayo wamekulia, historia, vipato walivyo navyo, wanajikuta wanaogopa. Sema usipambane na tajiri, usipambane na hiyo familia, usipambane na hicho kitu. Kwa nini? Yeye amekulia kwenye mazingira ambayo ni ya mkandamizo. Na sasa kama ni mazingira ya mkandamizo, anaogopa hata kutumia ile neema ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Kitu cha ajabu tunachoweza kukiona hapa, Gideoni hakuwa na neema ya familia yake tu, alikuwa na neema ya taifa zima la Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana nyingine ni kwamba Gideoni alikuwa hajabeba tu kitu cha familia yake, hapana. Alikuwa amebeba kitu cha taifa la Israeli. Ndio maana Mungu anamwambia Gideoni, enenda kwa uwezo wako huu huu ukawaokoe Waisraeli na Wamidiani. Huyu alikuwa ni kivuko kwa wakati huu ambao Waisraeli walikuwa wanateseka kutoka kwenye mateso ya hawa Wamidiani. Kwa hiyo wakati huu Mungu anamuona Gideoni kama kivuko wa taifa la Israeli. Mind you, Gideoni hakuwahi kujua kwamba amebeba kitu cha kitaifa ndani yake mpaka pale anapopata booster au motivation kutoka kwa Mungu, anaamini kabisa kwamba yes, kuna kitu ambacho naweza nikakifanya. Na ndipo hapa tunapojifunza kwamba jifunze kumtia mtu moyo, hasa unapoona ana haso nzuri, hasa unapoona ana maono mazuri kwenye maisha yake. Jifunze kumtia moyo.
Huwezi kujua nyakati anazopitia baada ya kumemtia moyo ni nguvu gani atapata za kuinuka tena. Kuna aina ya watu ambao hawahitaji wape fedha, hawahitaji wape connection, wanahitaji tu watie moyo na kuambia kwamba yes, unaweza na utavuka. Yaani wanahitaji tu hilo neno walisikia kutoka kwako. Walihitaji tu kusikia kwamba mume wangu hili litaisha, pambana, wewe ni mwanaume, utafanikiwa. Wanahitaji tu kusikia kwamba mke wangu na kuamini wewe ni malkia wa nguvu, pambana, hili nalo litapita na utakuwa mshindi. Wanahitaji tu kusikia mwanangu, mimi ni mzazi wako, nimekuzaa na uelewa uwezo wako, na ielewa akili yako, na elewa mazingira yako, utashinda. Wanahitaji tu kusikia hivyo, na wakisikia hivyo watasikia sauti ya mwinuko ndani yao, na wanaweza wakainuka wakafanya mambo makubwa sana kuliko hata yale ambayo jamii au familia ilikuwa haitarajii kwamba yanaweza yakatokea. Gideoni baada ya kupata huu msukumo wa Mungu kumwambia kwamba enenda kwa uwezo wako huo huo ulionao. Mungu hakumwambia kwamba nitakupa tena kitu cha ziada. Alimwambia wewe nishakuumba na nikaweka package ya kutosha ndani yako. Ni wewe tu kuamka na kuitumia hiyo package au huo uwezo nilioweka ndani yako na ukaenda kuutumia. Tuna watu ambao ni vivuko wa familia, lakini pamoja na kwamba wamebeba vitu vya kuzivusha familia zao au taifa lao, wamepitishwa kwenye mazingira ambayo yamewanyamazisha kiuchumi, yamewanyamazisha kimahusiano, yamewanyamazisha kimaamuzi, yamewanyamazisha kama ambavyo Gideoni alikuwa amenyamazishwa na Wamidiani. Wakati wote unapopitia changamoto ukaona kabisa hapo unaenda kunyamazishwa, kumbuka kurudi magotini pa Yesu Ekaristi na kumwambia Yesu Ekaristi, ninahitaji na ninaomba sauti yako inipe mwelekeo mpya, kuliko kuacha kabisa. Kwa sababu ukiacha wewe atafanya nani? Na usipofanya wewe unatarajia nani afanye? Mind you, hakuna mtu atakayekuja kupambana kwa ajili ya familia yako, ila ni wewe utakayepambana kwa ajili ya familia yako. Mbadala wa familia yako kuwa familia bora, hautegemei familia nyingine kutoka nje. Mbadala wa familia yako kuwa bora, unakutegemea wewe kuitengeneza hiyo familia ili iwe bora. Ili familia yako iheshimike, hiyo heshima haitatoka nje. Hiyo heshima itatengenezwa kwanza na hao wanafamilia. Ni hao hao wanafamilia wanahitaji waitengeneze heshima ya familia yao. Mungu anapotaka kuwaokoa hao wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Midiani, anamtafuta Mwisraeli ambaye ni Gideoni, ili shina lichipue na lilete matunda na miche mizuri. Alihitaji kuota kwenye shina lingine, linaota kwenye lile lile shina lililokatwa pale, linachipua. Lakini sasa pamoja na yote haya, Gideoni sioni akisita kufanya maamuzi ya kwenda kuwa kivuko kwa familia. Kuna watu ambao ninyi ni vivuko wa familia, lakini maneno ya ndugu yamewanyamazisha. Na baada ya kukubali kunyamaza, na maisha ya familia zenu yamenyamaza, uchumi wa familia yenu umenyamaza, hatima za familia zenu zimenyamaza. Ujue kuna aina ya sauti ambayo shetani anaweza akaitoa kupitia kwa mwanafamilia, na ile sauti usipokaa chini na kumwomba Mungu, ile sauti inaweza ikakuvunja moyo na usipate tena motivation ya kuendelea mbele. Ndio, shetani anaweza akaleta sauti kutoka kwa ndugu, na ile sauti ikawa pengine ni ya kukurudisha nyuma au ni ya kukunyong'onyesha usione chochote, kwa sababu adui wa kwanza huwa anatoka mahali ulipo. Ukimshinda huyo adui anayetoka eneo lilopo, ndipo ambapo shetani atatafuta tena alternative ya kumtafuta adui mwingine pengine anayetoka nje yako. Lakini cha kwanza kabisa adui huwa anatafuta adui ambaye anatoka karibu yako kuhakikisha kwamba anakudefeat. Kwa nini? Anakuwa anajua aina ya mazingira unayoishi. Anaweza akawa ni mdogo wako akakwambia wewe, si tumezaliwa tu kwenye hii familia, wewe utaongea nini? Anaweza akawa ni mkubwa wako, nasikia tu anakwambia wewe umekuwa na kuona, kwa hiyo usinifundishe maisha, mimi nimeona kabla yako. Usijue kwamba hiyo ni sauti ambayo shetani anaweza akawa ametumia toni ya ndugu yako kukufikishia ujumbe. Sasa itategemeana sasa wewe ile sauti umeipokeaje. Ukiipokea kwa muono wa kususa kwamba nawasaidia msaidiki, obvious hauta move. Sifu Yesu Kristo. Gideoni anamwambia Mungu, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Usiiokoe familia yako kabla ya kumuuliza Mungu namna ya kuiokoa hiyo familia. Kuna watu kweli wamekuwa na nia nzuri sana za kuokoa familia zao kutoka kwenye umaskini, lakini na wao wakiwa kwenye hizo harakati za kuziokoa familia zao, wakajikuta na wao wanahitaji kuokolewa, kwa sababu walipoingia kwenye jukumu la kutaka kuokoa familia zao, shetani alitumia njia hiyo hiyo kumfilisi huyo mtu aliyetamani kuona familia yake inainuka. Tuna familia ambazo kuna watu ambao wamejitolea kabisa kuwasaidia ndugu zao, wengine mpaka leo wana mikopo benki kwa sababu waliingia kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zao ili wainuke. Lakini baada ya kuchukua ule mkopo wakaenda wakawapa ndugu zao, na baada ya muda ile mikopo ikaisha, hao ndugu zao hawajafanya chochote, na huyu mtu bado akabaki kuingia kwenye madeni ya kuanza kulipa. Kwa nini? Alitamani kuwasaidia ndugu zao, lakini hakumuuliza Mungu namna njema ya kuwasaidia ndugu zake. Ndio unaweza ukampa mdogo wako mtaji au kakako mtaji, kwa sababu hayo mazingira yanaweza yakawa yanaruhusu wewe kufanya hivyo, lakini lazima pia umuulize Mungu, huu msaada na utoa katika mazingira gani? Umeuombea? Umesema kwamba Mungu, ninaomba hizi milioni 2 ninazoenda kumpa mdogo wangu, kwanza naomba nizitoe kama sadaka, nizinuize ziwe kama sadaka. Mungu naomba zikazae. Lakini wewe unaona kwamba kwa sababu sizipeleki kanisani, labda ingekuwa nazipeleka kanisani ndo ningeweza kuziombea. Ndio maana Gideoni anamuuliza Mungu, nitawaokoa hawa Waisraeli kutoka kwa mikono ya Midiani kwa njia gani? Hata kama una uwezo wa kufanya hivyo, lazima utafute njia ya kufanya vizuri zaidi na itakayokupa matokeo. Wengi kweli tumechukua maamuzi ya kufanya hivyo, lakini baadaye yale maamuzi yamebaki kuwa maumivu kwetu, kwa sababu tuliona kama tumepoteza rasilimali za kuwasaidia ndugu zetu, kwamba ule mtaji niliompa au kuweza kufua dafu. Kwa sababu kuna wengine ambao wana roho ya mauti ndani yao, kila kitu unachompa kinakufa, ile roho ya mauti inakiua, hakiendelei au inakiharibu kabisa, kinakuwa tasa. Kwa katika harakati zako za kumuuliza Mungu kwamba niwasaidie hawa watu kwa namna gani, Mungu anaweza akakuonesha tobo lilipo, kwamba ni kweli unataka kuwasaidia, lakini kabla ya kuwasaidia ziba kwanza huu ufa unaoonekana hapa. Ndio maana utaona Gideoni hapo mbele tunapoendelea kusoma, Gideoni anatoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Anatoa sadaka. Kwa nini anatoa sadaka? It's like pia anatafuta uthibitisho na agano na makubaliano na Mungu kwamba Mungu, tukubaliane tu kwamba hili jambo au hii project ninapoingia kuifanya, ninaomba uniahidi kwamba utanifanikisha kwenye hii project. Nitaifanya kwa namna gani? Ndio maana kuna watu ambao kwa mazingira hayo hayo, kwa kukosa ufahamu na maarifa, wengine walipotafuta pesa wakapata, wakafungua biashara zao, lakini hawakukumbuka hata kumuita padre na kumwambia padre, nimefungua biashara yangu, naomba uje uibariki. Wakaendeleza tu biashara, lakini baada ya hapo unashangaa wamepita wezi, Mmepita vibaka au nini, ile nanili imeteketea. Kwa sababu wao walipoona kwamba wameshapata mtaji, walijua kwamba kilichobaki ni jitihada za mwilini tu za kuweza kufanikisha hicho kitu. Ngoja niwaambie kitu. Uchumi una sura mbili. Una sura ya kiroho na una sura ya kiuchumi, au kimwili, uchumi. Ndio maana kwenye sala Baba Yetu tunasali kwamba utupe leo mkate wetu wa, yaani hilo ni ombi la kimahitaji, lakini pia ni ombi la kiuchumi. Utupe leo mkate wetu wa kila mkate anaweza ukawa mteja. Ndio maana huwa napenda sana kama wewe ni mfanyabiashara, hakikisha unapofika ofisini kwako unasali hii sala ya Baba Yetu. Kwa sababu umetoka nyumbani unaenda kutafuta nini? Mkate, unaenda kutafuta riziki. Sasa kuna watu ambao shetani anaweza akawawekea beri ya rohoni wasikutane na mkate wao. Mkate ni kazi unayofanya, kwa sababu kupitia hiyo kazi unayofanya ambayo umeajiriwa nayo, unasomesha watoto, unalisha familia na mambo mengine yanaenda. Sasa angalia, kuna watu ambao shetani pia aliruhusu wakatafuta wakapata ile mikate yao, lakini baada ya kuipata ile mikate akaingia tena mlango wa pili kuwazuia wasifurahie ile mikate. Ndio wale watu ambao wanaajiriwa leo, baada ya miaka miwili anaingia kwenye mkopo, na ule mkopo anaoingia hakuna chochote anachokifanya. Sasa unajikuta anafanya kazi lakini maisha yake hayasogei kwa sababu mkate wake tayari ameishauuza na hana namna. Hii ni hekima ya rohoni ambayo Gideoni anaitumia, ni waokoe hawa Waisraeli kutoka kwa Midiani. Kwa mfumo upi? Kwa kanuni zipi? Kwa mbinu ipi? Mungu anamwambiaje? Mungu alimwambiaje baada ya Gideoni? Akamwambia, e Bwana, tazama nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Angalia jibu ambalo Mungu anampa. Ile aya ya 16, Mungu anamwambia, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Maana yake sasa Mungu anachokifanya kwa Gideoni, anaachilia sasa ile nguvu ya ulinzi, utiisho ndani ya Gideoni, kwa sababu hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa tayari. Haiwezekani wewe mtu mmoja uwapige watu 1000 bila kuwa na msaada wa kiroho. Kwa Gideoni baada ya kupata uhakika, nini anachokifanya? Some. Nini anachokifanya Gideoni? Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako. Kibali, tumsifu Yesu Kristo. Ehe, kwamba unapotaka kuwasaidia watu, nenda muulize Mungu na wasaidiaje, na Mungu atakujibu. Na hilo jibu atakalo kujibu ndo kibali chako cha kwenda kufanya hicho ambacho unatamani kwenda kukifanya. Ndio maana Gideoni anamwambia, naye akamwambia, kama nimepata kibali machoni mbele za macho yako, basi unioneshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikuje nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Maana Gideoni akaenda kusema kwamba ngoja nikatafute sadaka yangu kwanza, nitafute uthibitisho wa hiki ambacho ninakipitia au hiki ambacho Mungu anataka kukifanya kwangu. Ukiendelea kusoma hapo chini utaona Gideoni anaenda kumtafuta mwanambuzi, anamtoa kama sadaka. Na kuanzia hapo Gideoni tena hakushikika. Alitembea kwenye kibali cha kiungu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini? Ameshapata assurance kutoka kwa Mungu Kwamba nitakuwa pamoja nao, nao utawapiga hao Wamidiani kama jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo ameshampa zile nguvu na uwezo wa kuwa kivuko kwa Waisraeli kutoka kwa Midiani. Jambo lolote unalotaka kulifanya kama la kusaidia familia, muulize kwanza Mungu, unataka nisaidieje hii familia? Nakumbuka kuna miaka michache iliyopita, kuna rafiki yangu ni classmate, kwa namfahamu, tulisoma naye O level tu, lakini ilipofika kwenda advance ya kufanya vizuri, kwa hiyo akawa amerudi akiwa amekata tamaa sana, kwa sababu yeye ndo alikuwa tegemeo la familia. Akasema sitaweza kurudi nyumbani baada ya yale matokeo ya kidato cha nne kutoka. Akafunga safari kutoka Moshi kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Afika Dar es Salaam, akawa pale Kariakoo, akaajiriwa na mtu, akaanza kufanya biashara ya kuuza duka la mtu pale Kariakoo. Amefanya kwa uaminifu sana, na alipokuwa anaangalia familia yake waliomtangulia hakuna aliyekuwa amesimama kiuchumi. Walikuwa watoto kama watano, yeye alikuwa ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo hilo jambo lilikuwa linamuumiza sana, kwa sababu hata anapokuwa anasoma alikuwa anaona kabisa kwamba walionitangulia hakuna ambaye amesoma. Bahati mbaya tena akaja akakutana na hiyo barrier. Kwa hiyo it's like kulikuwa na spirit fulani kwenye ile familia ya kurudisha nyuma hatima za kizazi hicho. Kwa hiyo akawa amepambana sana kwa udi na uvumba. Mungu akamsaidia, baada ya miaka mitatu akapata neema ya kufungua duka lake. Nakumbuka kwamba wakati ule pia ambapo ameajiriwa, kuna pesa fulani alikuwa anazitenga kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zake walioko kule kijijini. Kwa hiyo alipopata hiyo neema ya kufungua biashara yake, alifurahi sana. Kwa hiyo akafungua duka la kwanza, baada ya kama miezi 7 tena akafungua duka la pili. Sasa kuna dada yake mkubwa ambaye watoto wake walikuwa wamezalia pia nyumbani, wengine walikuwa wanahitaji kusoma. Akawa anachukua jukumu la kuwasaidia kusoma, na wengine kweli wakasoma. Sasa ikafika level kwamba anataka pia abadilishe muonekano wa pale nyumbani, walau ajenge kanyumba fulani, hata kama sio kahadhi nzuri, lakini iwepo nyumba pale, aondoe zile nyumba za aibu pale nyumbani. Dada yake mkubwa alipoona yule jamaa anaanza kujenga, sijui aliingiwa na roho gani. Najua roho ya umaskini huwa ina tabia ya kutaka hali fulani ya mfanano. Ndio maana maskini anapenda kumroga maskini mwenzake, hamrogi tajiri. Yaani anataka mroge maskini walingane ile level, sababu it's like anamuona tajiri anasema huyu ameshatangulia, kwa hiyo huyu hata niroge haina kazi, haina haja. Kwa hiyo analoga yule anayetaka kuinuka. Hiyo ndo roho ya kichawi na roho ya umaskini inavyofanya kazi. Dada yake akaenda kwa mganga, asema huyu akiinuka, sisi tuliotangulia tutaonekana hatufanyi kazi. Bora hiki anachotaka kukifanya arudi nyuma kama sisi. Huyu dada anasahau kwamba watoto wake wanasoma kwa ada za huyu mshikaji ambaye ana hasu. Kaenda kwa mganga. Ameenda kwa mganga, yule mganga akampa kama fagio. Akamwambia sasa wewe ufunga safari mpaka Dar es Salaam.
Ukifika Dar es Salaam uende kwenye duka lake, afu utautumia huu ufagio kufagia, nitakwambia maneno ya kutamka. Kwa hiyo dada yake siku moja amepanga kuja safari Dar es Salaam, akamwambia mdogo wangu nakuja kukusalimia Dar es Salaam, umeondoka siku nyingi sana, naomba unitumie nauli. Akamtumia, amemtumia. Unajua mchaka mchaka hapa Dar es Salaam watu wanaamka saa 10, saa 11 kwenda kwenye biashara. Ile siku amefika, imefika sasa amepumzika saa 11, mdogo wake anamwaga kwamba dada, mimi naenda ofisini, ni wewe pumzika, nitawahi kurudi. Dada mtu akakomaa akasema, a wala sijachoka mdogo wangu, naomba tuende nione ofisini kwako. Akasema wewe pumzika dada, nitamwambia hata mtu atakuleta ukiamka, wewe pumzika. Dada mtu akakomaa, sema mdogo wangu mimi sijachoka. Akaona asimkatalie kwa sababu hajui kinachoendelea. Kwa hiyo dada mtu akaenda mpaka pale ofisini kwake, akafanya alichokifanya. Baadaye akarudi. Aliporudi yule mshikaji usiku alilala akaota ndoto. Na ile ndoto aliyoota aliona kama mtu anamvua nguo afu anabaki uchi. Akashtuka. Basi kama wengi ambavyo wanadharau ndoto, kawa hivyo hivyo naye akaidharau. Baada ya muda akapita kwenye crisis ngumu sana ya kiuchumi. Alikuwa na mkopo benki ya CRDB. Yaani unajua alishindwa kulipa ule mkopo. Yaani hela ambayo ni makusanyo yake labda ya wiki mbili, lakini akashindwa kulipa ule mkopo. Akapita kwenye hali ngumu sana ya kiuchumi. Kafika mahala mpaka akafunga lile duka la kwanza alikuwa amefungua pale Kariakoo, lingine alikuwa amefungua Tabata na lenyewe akafunga. Akapita kwenye situation ngumu sana. Siku moja nakumbuka alinipigia simu akaniambia, kaka, hebu naomba uniazime 500,000. Nilikuwa najua situation anayoipitia. Akasema sawa. Sikumpa ile 500,000, akamtumia milioni 1. Ananiambia ile milioni 1 hakwenda kuifanya kwa ajili ya matumizi yake. Alichukua kama ilivyo, akaenda parokiani kwake, akaenda akaitoa sadaka. Akamwambia Mungu kwamba ninaomba unioneshe nilipokukosea, umenirudisha nyuma kiasi hiki. Hapo ameomba nini? Kuona alipokosea au alipokosewa. Ile milioni 1 akaitoa sadaka. Baadaye aliniambia, nikamwambia sawa, ni jambo zuri. Dada yake kule nyumbani akaanza kuugua. Alianza kuugua aina fulani ya ugonjwa ambao ni ukurutu. Lakini akawa nasikia kama mishipa inamuuma sana. Amepeleka kwenye kile hospitali, hamna. Akamshauri kwamba aende India. India hela zipo, mwenye pesa ndo mmemkata lile kisu melikata. Yule dada yake alipokaribia kufa, alimuita mdogo wake, akamwambia, mdogo wangu, nimeteseka sana na inawezekana kweli ni kwa sababu ya nilichokifanya. Mdogo mshikaji hapa mjini hana ramani. Kama unajua sisi binadamu tulivyo, mwenzako akikosa ramani unaanza kumkimbia. Washikaji wanaanza kukatika mmoja baada ya mwingine, kwa sababu mshikaji hajui bado kinachoendelea kwamba dadake ndo amefanya vile. Ikabidi amwambie. Alipomwambia alilia sana, afu akamwambia, hichi unachokipitia na mimi ndo nimekifanya.
Nilitoa sadaka. Wakiwa kwenye huo ugomvi, usiku akalala, akaota, akasikia ndoto inamwambia dada yako hatapona, atakufa. Kweli baada ya mwezi mmoja dada yake akawa amefariki. Baadaye sasa mshikaji ndo akajua okay, scenario ilianza wapi. Kuna aina ya ndugu ukitaka kuwasaidia, muombe kwanza Mungu kabla ya kuwasaidia. Kuna aina ya ndugu ukiwasaidia, ile pesa utakayowasaidia wataitumia hiyo hiyo pesa kukuroga. Wataitumia hiyo hiyo pesa kukurudisha nyuma. Wataitumia hiyo hiyo pesa kuhakikisha kwamba maisha yako yanarudi nyuma kwa kiwango kikubwa kama maisha yao. Roho ya umaskini huwa inapenda tabia ya mfanano. Yaani roho ya umaskini inapenda mfanane, haipendi mzidiane kiwango na level. Kama ambavyo nimewaambia kwamba maskini huwa anapenda kuroga maskini mwenzake, ni kanuni. Sasa unaweza ukatoka kwenye familia ambayo wewe umeinuka na una passion ya kuwasaidia ndugu zako, lakini wasijue moto ulioko ndani yako na hamu iliyoko ndani yako ya kuwasaidia wao. Saa ingine ule moto na ile passion ulionayo wao wataichukulia kama majivuno, kwamba baada ya kuinuka ameanza kujivuna, ameanza kujiona kwamba yeye ndo mtafutaji sana. Wasijue kwamba wewe hata upati lepe la usingizi kwa ajili ya kuwainua wao. Wakaanza tena sasa kukaa vikao namna ya kukurudisha nyuma ili uanze upya kama wao. Kwa hiyo pamoja na nia njema ulio nayo, na mimi nakuomba uendelee kuwa na hiyo nia njema ya kuwasaidia ndugu zako na watu wanaokuzunguka, lakini hakikisha kwamba kabla haujamsaidia huyu anayeomba msaada wako, hakikisha unamwomba Mungu kwanza, anakuonesha namna nzuri ya kumsaidia. Kuna mtu ukimsaidia kwenye changamoto anayoipitia, ghafla ile changamoto aliyokuwa anaipitia inahama kutoka kwake inakuja kwako. Be careful. Nia yako ni njema, lakini isindikize kwa njia ya sala. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwabudu Yesu wa Ekaristi.